Isikuume, hatutaacha na hatukubembelezi.
Oh yes. Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Unajua ukibembeleza watu sana wanafikiria wewe ni mtoto. Praise the name of the Lord. Hata andika kwa mitandao yote, sisi hatubadilishi. Najua kile kinawashtua ni kule tunaelekea. We are never again a trending church. We are a worshiping church. We are not looking for likes. We are looking for God. We are not searching for fame. We are searching for grace. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen. Kama unataka kutrend, wewe enda zile kanisa zinatafuta kutrend. Kama unataka Mungu njoo hapa. Kama unataka kuabudu njoo hapa. Kama unataka maombi wewe ingia hapa. Sisi tulitoka level ya upuzi. Amen. Let me tell you. I want to teach you something.
Nataka nikufundishe kitu.
When you are being prepared in the sacred,
Wakati unatayarishwa katika siri,
na ushike hii vizuri. When you are being prepared in the sacred,
wakati unatayarishwa katika siri,
the enemy is also aware,
adui anajua
because you being in secret,
wewe kuwa katika siri,
they miss and lack your presence.
wanakosa uwepo wako.
Nisikilize. Wakati Mungu anakutengeneza katika siri, hata adui anajua ya kwamba haupatikani. Wakati haupatikani, kuna uoga unaoendelea ndani ya adui. Uoga ambao huendelea ndani ya adui ni kwamba hajui ukitoka katika. Ngoja. You are distracting a very important voice. Listen to me.
Nisikize.
The reason into why ukiwa katika siri unaonanga adui akitaka kukuchokoza ndio uchomoke, ni kwa sababu wakati umefichwa katika siri, uoga wake ni huu. Hajui ukitokea utatoka ukiwa nini. Hajui ukichomoka utachomoka ukiwa nini. Because in the sacred, it is a place of incubation.
Katika siri ni mahali pa kutengenezwa.
The worry of an enemy is the growth that is happening in the sacred.
Uoga wa adui ni ukomavu unaofanyika katika siri.